Uhali gani mwanafunzi wa darasa la umeme, karibu tena katika mwendelezo wa madarasa yetu ambapo leo nimewaleteeni kitu kigumu sana katika vichwa vyenu. Nadhani kama kuna fundi yoyote ambaye anafuatilia darasa langu la umeme leo ataongeza kitu kingine ambacho hakijui katika kichwa chake. Yes, sikutishi sana kwamba ni kitu kigumu, lakini kitakuwa rahisi endapo kama utanisikiliza vizuri kwa umakini kabisa, basi darasa hili litakuwa zuri kwako na pia litakufanya ujipige kifua kwa kusema wewe ni fundi ambaye unajua kila kitu. Nikwambie tu, sio kila fundi anajua kila kitu. Wako mafundi ambao wanajua kupiga wiring, lakini kuna vitu vingi sana hawajui. Kwa hiyo kama tu kwenye maisha huwezi kujua kila kitu eh? Kwa hiyo leo nimewaleteni kitu kimoja ambacho kwa sasa hivi tu mkiangalia hapa mtaanza kujiuliza mbona zimekuja waya mbili na hapa waya mbili, alafu hapa kuna circuit breaker, circuit breaker yetu ambayo itakuwa ni kama unakumbuka katika darasa lililopita niliwaelekezeni hii jinsi ya kuitumia, na pia tuna taa moja, waya zimekuja mbili na hapa zimekuja mbili, lakini alikadhalika tutakuwa na taa moja. Okay, hii switch nataka mniambie wewe fundi ambaye unajua kazi kidogo, una idea ya ufundi, hii switch ulishawahi kukutana nayo wapi? Hii switch najua hujawahi kukutana nayo, lakini hapa leo utaijua na utakuwa tu fundi mzuri kweli kweli, kwa sababu ukishaijua hii switch, popote utakapoenda katika dunia hii utakutana nazo hizi switch. Kwa hiyo ukikutana nayo hii switch, basi utasema ah, nilifundishwa na Mwalimu Mtema. Okay, hii switch huwa haifungwi peke yake. Hii switch huwa zinafungwa mbili pamoja na hii hapa. Umeona hii? Hapa kama unavyoona kuna hii kengele, sawa? Afu kuna mtu hapa anasafisha, sawa? Hapa chini umeandika do not disturbance, sawa? Alafu huku imeandikwa please clean up. Kwa watu ambao hamjaelewa kidogo hii lugha, hapa ni button ambayo ukibonyeza hivi inatakiwa katika switch hii hapa iwake taa nyekundu ambayo itawaka hapa chini, itasema do not disturbance. Yani huyu mtu ambaye atabonyeza hiyo switch maana yake hatahitaji usumbufu mahala alipokuwa, sawa. Na hii ya juu imeandikwa please clean up. Please clean up ni mtu huyo anafagia, sawa. Kwa hiyo huyu mtu anafagia, ukishabonyeza hii hapa huku kwenye switch itaonekana please clean up. Kwa hiyo wewe kama uko nje utajua kabisa huyu mtu wa ndani anahitaji usafi, anahitaji kufanyiwa usafi. Lakini ukiona hii taa nyekundu ya chini do not disturbance, maana yake utajua kabisa huyu mtu hahitaji kusumbuliwa, kwa hiyo hautamgongea. Tumeelewana? Hizi switch huwa zinakaa, hii inakaa ndani, sawa, alafu hii inakaa nje. Hii hapa, hii inakaa nje. Maanake ikikaa nje, wewe ukiwa ndani, kama uko na shemeji, sawa, wewe unabonyeza tu hii hapa do not disturbance. Ukibonyeza hii ndani, una haja eti uko ndani mtu anakugongea unatoka, au mniache kwanza niko busy. No, unabonyeza hapa. Hii ni kizungu zaidi. Ukibonyeza hapa, manake mtu wa nje huko itampa ishara huyu mshikaji kuna kazi anafanya, maybe anasoma, hahitaji usumbufu, kwa hiyo ngoja nimwache. Lakini huyu mtu wa nje akipita, kama ni mhudumu, akikuta hii please clean up, atakugongea kengele. Hii button unaiona hii button ni ya kengele, sawa? Hii button ni ya kengele. Kwa hiyo katika switch yetu hii hapa kuna sehemu hizi moja ziko saba, lakini katika hizi sehemu saba tutatumia sehemu sita, sehemu moja haitafanya kazi, sawa. Kwa hiyo mwanafunzi wewe wa darasa la umeme, kuwa katika darasa langu la umeme haujafanya makosa, kwa sababu nakuletea vitu ambavyo hujawahi kukutana navyo.
Kama wewe ni fundi umeme, niambie sasa hivi ushaikutana naye hii wapi? Lakini hapa nimekuletea hizi ni switch ambazo zinafungwa katika hoteli kubwa kubwa, zile hoteli nyota 5 hivyo nyota 3 wanafunga. Lakini sasa hivi tumeadvance, kwa hiyo unaweza mtu yeyote, kwa mfano kama wewe umepata kazi siku kwa mtu mmoja ambaye unajua kabisa huyu shilingi 25,000 50,000 ya kosi, unamshauri bosi, kuna switch moja ukiweka chumbani kwako una uwezo wa kumpa mtu ishara, ingia kwangu, usiingie, usinipigie simu, no, usinigongee mlango, au njoo ufanye usafi. Ukimpa ushauri, watu wengi sana wanapenda hizi lakini hawajui wanapata sehemu gani. Lakini hizi zipo nyingi tu, isipokuwa watu wengi hawawezi kuzifunga. Kwa sababu tuko pamoja leo mpaka darasa hili litakapoisha, mtajua jinsi ya kufunga. Na niwaambieni tu darasa la leo litakuwa refu kwa sababu somo la leo pia litakuwa refu. Kwa hiyo usichoke kuangalia ili uweze kutoka na kitu hapa. Nikwambie tu kama bado hujajoin katika group langu la WhatsApp, ni cheki katika namba yangu ambayo iko hapo chini, alafu nitakuunga katika group, lakini kwa gharama nafuu. Kule hatuungi bure jamani. Kuna watu wanakuja, naomba uniunge ndugu yangu, hali yangu ngumu. My friend, mimi nakupa fundisho na kufundisha fani ambayo itakupa pesa. Jamani, hata kunipa pia hata pesa ya bando pia unasema eti hali ni ngumu. Serious. Okay? Tunaanza sasa darasa letu. Hapa tuna hizi switch mbili ambazo nimeshawaelekezeni. Hizi hapa. Tuna box hizi mbili ambayo tutaassume kwamba box hii hapa itakuwa iko nje, hii box itakuwa iko ndani, au utafanya yote katika hapa mbili. Hii itakuwa ndani, hii itakuwa nje. Sawa, manake kama hii itakuwa ndani, manake hii itafungwa hapa, na kama hii itakuwa nje, hii itafanya nini? Itafungwa hapa. Sawa. Nimeweka hii isolator breaker hii nimeweka tu mfano wa kama endapo utakuwa umefanya wiring katika nyumba isikupe tabu. Kwa maana yake leo tutaitumia hii, lakini hii sio ngumu sana. Hii si vile vile kama nilivyowaambieni, hii itakuwa supply, itakuja hapa, italeta moto. Sawa, hii haina shida sana. Okay? Katika nimeweka waya hizi nne. Waya zinazokuja kufungwa katika switch hii hapa zitakuwa ni waya ngapi nimewambieni? 6. Zitatumika sehemu 6. Na hapa sisi tuna waya 4. Tutajua tu tutatumia vipi. Sawa. Kama kuongeza waya tutaongeza waya kwa pamoja, na kama hapa pia tutaongeza waya, tutaongeza waya kwa pamoja. Hii switch inahitajika moto ufike kwanza hapa. Sawa. Katika hii switch mwanzo kabisa hapa kuna sehemu hii hapa. Mwanzo inaanza neutral, imekuandikia hapa kabisa. Neutral inafuatia live. Kwa hiyo power yako yote live na neutral zote zitakuja kuingia hapa, 1 2. Sawa. Baada ya kuingia hapa, ya tatu hii ya tatu inatakiwa iwe switch wire inayoenda kuwasha kengele. Sisi kengele hapa hakuna, ndio maana nimeweka hii balbu, tutaitumia kama kengele. Sawa, kwa kama tutakuwa tunabonyeza hapa, hii itakuwa inawaka kama mfano wa kengele. Kengele hapa sisi hatuna, eh? Na nitatafuta kengele nitakapopata pesa, nitanunua, nitawafundisheni jinsi ya kufunga kengele. Kwa hiyo hii ya tatu itakuwa ni nini? Ni switch wire itakayoenda kuwasha kengele. Ya kwanza hii imeandikwa neutral, ya pili live. Kwa hiyo kusoma unajua, weka neutral ya kwanza, ya pili itakuwa ni nini? Ni live. Ya tatu itakuwa ni switch wire. Tumeelewana? Kwa waya hapo zishakuwa ngapi? Waya zimeshakuwa tatu mpaka sasa hivi. Hii ya nne unaruka, hii haina kazi yoyote. Sawa. Ya tano na ya sita ni switch wire. Switch wire hizi zinatoka, zinatakiwa zije hapa. Zije kwenye hapa. Yaani hizi mbili zinatakiwa zitoke hapa. Sawa. Ukitoa hapa waya hizi za mwisho hizi ni switch wire zimeandikwa L1, L1, L2. Sawa. Ukitoa hapa waya mbili zinatakiwa zije moja kwa moja zije huku. Zije huku. Maana yake switch wire moja itaungwa hapa na switch wire nyingine itaungwa hapa. Tumeelewana? Kwa hizi switch wire zinakuja kuwasha hizi hapa taa mbili hizi hapa. Clean up na don't disturbance. Sawa. Kwa switch wire hizi zitakuwa kwa ajili ya hizi hapa. Clean up na don't disturbance. Don't disturbance. Sawa. Kwa hiyo zikitoka hapa switch wire Hizi zinawashwa vipi? Lazima hii hapa ukiwasha hivi moto ndo unakuja huku, inawasha hizi hapa zinawaka, sawa? Na ukiwasha hii nyingine alkadhalika inaenda kuwasha ile nyingine. Mwanafunzi wangu umeme, sasa kitu kimoja ambacho nimefikiria ili darasa liwe rahisi sana kwenu na muweze kuelewa leo, ngoja nifanye, nimechukua hiki kipande cha waya. Hiki kipande cha waya naenda polepole kwa sababu sitaki nikuache mwanafunzi wangu. Najua unatumia bando lako, kwa hiyo lazima uelewe. Hiki kipande cha waya sitaki nikipitishe huku kwenye junction box. Huku kwa mara ya kwanza nikikupitishieni huku mtapata tabu kuelewa, lakini ukishaelewa hapa maanake wewe mwenyewe utakuwa na uwezo wa kufanya huku peke yako. Ukishaelewa hapa. Nimewambieni switch wire ya hizi taa mbili zinatoka huku mwisho ni mbili, sawa? Haijalishi rangi gani. Niliwaambieni kwenye switch wire hakuna neutral, japokuwa tutakuwa na neutral hapa moja kwa ajili ya kuwasha hizi taa. Hizi ni taa, taa haiwezi kuwaka bila neutral, sawa? Kwa taa itakuja huku, live neutral itakuja huku mwisho kwa ajili ya kuwasha hizi taa mbili hizi, sawa? Lakini upande wa switch wire hakuna neutral, manake waya yoyote ambayo utatoa hapa itahesabika ni kama live, sawa? Kwa hiyo nimechukua waya hii, sitaki kuipitisha huku. Hii ni waya ambayo inatakiwa iingie itoke hapa chini kwenye switch wire hizi, ukiwasha zije kuwasha huku. Kwa maanake huu waya mmoja huu sitaupitisha huku, huu waya nitaupitisha hapa, sawa? Nitaupitisha hapa, huu hapa, sawa? Na huu pia nitaupitisha hapa. Nikwambie tu mwanafunzi wangu, haya madarasa VETA hakuna. Chuo chochote, kama wewe ni mwanafunzi unasoma chuo, huwezi kufundishwa hivi. Mimi mwenyewe nimesoma chuo, hatujawahi kufundishwa hivi vitu. Lakini mimi nakuleteeni hapa ili mradi tu mtoke na vitu, sawa? Okay, nimeshaipitisha hii waya. Kuna option nyingi ya kupitisha. Niliwaambieni hizi switch moja itakuwa inakaa nje, switch nyingine itakuwa inakaa ndani. So hii waya nimepitisha kwa sababu tupo kwenye bodi, lakini kama utakuwa unafanya wiring yako, maanake hii waya utaipitisha peke yake. Kama ni kwenye ukuta na ukuta, yani kama ukuta ni huu hapa, box moja iko ndani, box moja iko nje, maanake utatoboa tu nyuma ya box, utapitisha kipande chako cha waya. Nilikuwa na uwezo wa kupitisha hata hapa hapa, sawa, lakini no, kwa sababu njia tunayo huku, acha nipitishe huku, sawa. Hii hapa na hii hapa imeshapita. Kuwa makini sana na darasa la leo. Kama unatoka hapa, manake utakuwa unaweza kumtambia fundi yoyote ambaye alikuwa anajidai au alikuwa mchoyo kukufundisha wewe kazi, kazi hii hatoiweza, nakwambia. Okay, tumeshaweka waya wetu mmoja. Itabidi pia uwaya tuugongee hapa vizuri ili mradi ulete picha safi. Okay, nitaugongea baadaye, sawa. Kwa hiyo hii ni switch wire, inatakiwa iingie hapa moja mbili, yaani hizi waya mbili utaweka huku moja mbili. Kwa maana yake huku nani hii switch umeme tukishaingiza huku umeme juu, ukiwasha tu umeme utatoka hapa, utapita, utakuja mpaka kwenye switch wire, hizi zitaonyesha zimewaka. Maana kama utawasha do not disturbance itawaka nyekundu, kama utawasha clean up itawaka clean up. Ngoja nifunge hii switch huku na huku, alafu tuone inakuwaje. Tayari hapa nimeshafunga switch yangu ambayo hizi hapa ndo switch wire zimeshaingia. Sawa, hizi ndo zimeingia, hazijatoka. Kutoka zimetoka hapa. Umeshaona? Yaani ni mfano wa two gang ya kawaida ambao umeshafunga switch hizi ni switch wire mbili, sawa. Maanake ukiwasha umeme utatoka hapa, utatoka utakuja hapa. Katika hizi mbili, moja itakuwa itawasha disturbance, nyingine itawasha clean up, sawa. Na endapo itatokea ushafunga switch yako alafu umewasha do not disturbance ikawaka clean up, sawa, au umewasha clean up ikawaka do not disturbance, cha kufanya ni kwamba unabadilisha tu waya zako. Hii unaweka hapa, hapa unaweka hapa. Tumeelewana? Kwa sababu hautakuwa unajua tobo hili hapa litakuwa inawasha clean up au tobo hili litakuwa inawasha disturbance. So endapo itatokea utawasha clean up ikawaka do not disturbance, kwa hiyo badilisha huku au hata hapa. Hii switch wire weka hapa, hii weka hapa.
Na hii ni two gang ya kawaida tu ndugu zanguni. Hapa manake tulichokosa ni power, moto hapa lazima uingie. Sawa? Tumeelewana? Moto hapa lazima uingie. Kwa manake katika waya zetu hizi ambazo tumeweka hapa, hizi waya nimeweka nyingi tu, lakini hapa moja itatumika ni moja tu, kwa sababu hii waya nyingine nimeipitisha hapa kiurahisi, kwa sababu ili muelewe, sikutaka kupitisha katika junction box. Kwa katika waya hizi mbili hazitafanya kazi sana sana, itafanya kazi hii moja tu, na hii moja itakuwa kwa ajili ya power. Hii power itakaoleta moto hapa, sawa. Ikishaleta moto hapa, tuta looping hapa kama hivi, sawa. Tuta loop kama hivi. Nadhani wote wanafunzi wangu mnajua. Tukisha loop hapa, maana yake genge hii na hii itakuwa na nini? Zina moto. Kwa waya hii moja haifanyi kazi. Ngoja tuitoe. Sitaki niwachanganye wanafunzi wangu. Sawa, nimeshaitoa. Manake mpaka hapa tuna waya hii moja. Hii waya moja itakuwa inaleta moto tu, sawa. Itakuwa inaleta moto, itaingia hapa, hapa tuta loop. Sawa. Tumeelewana? Okay. Nitafunga hii hapa, nita loop. Sawa. Kwa hiyo huku tulichobakisha huku ni hizi waya hizi zilizobaki. Hapa zinatoka waya nyingi. Niliwaambieni mwanzo, huku mwanzo kuna sehemu hapa imeandikwa neutral. Ngoja, hii hapa imeandikwa neutral. Okay. Yes, neutral na live. No, nimekosea. Hii hapa iliyoingia hii hapa nimekosea. Hii ilikuwa ni switch wire inayotoka huku, sawa. Lakini mimi nimekosea hapa, nimeweka kwenye input ya neutral na phase. Kwa maana yake nitabadilisha hapa, zinatakiwa zikae huku mwisho. Neutral na L ni live, ni power, zinatakiwa zije kuingia hapa, neutral na power yake. Inayofuatia ya tatu niliwaambieni ni kengele, ambayo sisi hatuna kengele, tutatumia hii balbu. Tumeelewana? Kwa maana hiyo nitafungua hapa, nitahamishia huku mwisho kwa sababu nimekosea sehemu ya input, nimeweka switch wire. Kwa hiyo nitatoa hapa, nitaweka huku. Alafu hapa nitafunga kabisa power ambayo inatoka katika, sawa, tumeshaelewana. Kwa hiyo nitafungua hapa na nitafunga hizi switch wire ambazo zinatoka hapa. Sawa, ngoja nifanye hivi sasa hivi. Okay, mtazamaji, tayari sasa nimeshafunga hapa kama unavyoona. Hizi zilizoingia hapa ni neutral na power. Yaani hizi neutral na power zilizotoka kwenye umeme moja kwa moja, ambapo waya yenye umeme ni hii hapa, imetoka kwenye breaker. Sawa, imetoka kwenye breaker yetu, imeingia hapa, imeingia hapa, ingia hapa vizuri. Sawa, ni hizi hapa zimeshaingia pamoja na phase. Hizi hapa, hizi hapa, hizi ndo power zilizotoka kwenye umeme, zitoka hapa kwenye hii breaker yetu, ndo hizi hapa power mbili. Kwa hizi power zinatakiwa ziungwe na hizi na power iliyokuja kwenye switch ambayo ni hii hapa. Sawa, neutral na live, ambao waya yenyewe ni hii hapa, hii hapa. Kwa hiyo manake moto ulipotoka kwenye huku bodi kuna neutral na phase. Kwa hiyo utachukua nyekundu yako hii hapa, chukua hii hapa, ngoja fanya hivi connection yako, utafanya hivi connection, nitaunga vizuri jamani, fanya hivi tayari. Sawa, hapa nimeshaunga, itabaki neutral hii hapa na neutral hii hapa. Utakuja pia nazo utafanya nini? Utaziunga. Tutaunga hivi, nitaungeni vizuri. Sawa. Kwa manake zipo hivi. Hii neutral imetoka kwenye power, kwenye source, imekuja hivi, imeunga kwenye nyekundu, kwenye waya hii hapa, ambayo hii ndio power. Neutral live input from supply, neutral live, hii hapa neutral live. Sasa katika switch yetu hapa tuna kengele, tuna button moja ya hii hapa, Ya bell hii. So hii kengele yetu niliwaambieni ndio itakuwa hii. Hatuna kengele lakini balbu ndio kengele. Kwa maana hiyo niliwaambieni hii ya tatu hii. Hizi power neutral na live. Hii ya tatu ni switch wire ambayo ukibonyeza hii itaenda kuwasha kengele yetu ambayo ile taa itawaka. Kwa utatoa hapa ya tatu. Kwa utakapokutana hii switch, kwanza live na neutral, inayofuatia ni switch wire. Unatakiwa utoe switch wire inayoenda kuwasha kengele. Kwa utatoa hapa hii hapa. Hii moja imekuja huku mpaka hapa. Tuna hii nyekundu, sawa? Hii hapa ya blue hatuitumii kwa sababu hatuna sehemu pa kwenda kuitumia. Tumeelewana? Hii sasa utaunga na nyekundu inayotoka kwenye nini? Kwenye taa. Hapa tunafanya kama tunafanya vile simple circuit. Kwa hiyo utaunga hivi, utaunga hivi, sawa. Itabaki neutral ya kwenye taa. Ehe, mwanafunzi wangu, hebu niambie neutral ya kwenye taa tunatakiwa tukaunge kwenye nini? Mama we, mmesahau? Okay, wengi wengi sana mnajua. Hii inatakiwa irudi neutral. Kwa hiyo hii tutaunga kwenye neutral inayotoka kwenye bodi, sawa? Tutaunga kwenye neutral inayotoka kwenye bodi hivi, tutaunga vizuri, sawa? Kwa hiyo hapa itakuwa imebaki waya hii inakuja kwenye switch ambayo inaleta moto huku. Haya, moto hapa tunaunga sehemu gani? Na nikwambie tu sijafanya looping. Niliwaambieni nitafanya looping lakini sikufanya looping kwa sababu nimekuja kugundua hata nikifanya looping ni vile vile kama nikifanya hivi. Nimekuja kuweka waya nyekundu hapa, nyeusi nimeweka hapa. Sikufanya looping kwa sababu hiyo moja. Hii si waya moja. Looping ambayo ningefanya hapa maana yake ningetwist waya hii hapa na kuleta hapa. Kwa nini nisitwist hapa kwenye round box, kwenye junction yetu? Umeona hizi waya mbili? Hizi waya mbili zote zinataka power. Kwa hizi unazitwist tu pamoja. Jamani, nyeusi sio hii, sio neutral. Msije mkasema mbona neutral naunga na phase. Hii sio neutral, hii ni switch, hii ni power inakuja kuchukua tu umeme na inaleta kwenye switch. Kwa hiyo hizi unatakiwa uunge kwenye nyekundu hapa. Jamani wanafunzi wangu, mmenielewa? Msije mkasema mwalimu kachanganya neutral kwenye phase. Hii neutral, hii waya nyeusi ni inaleta umeme hapa. Hii ni live. Sikutaka kufanya looping hapa kwa sababu nina uwezo wa kutwist huku zote pamoja. Kwa nini nifanye looping hapa? Ndio maana nimekuja kuweka nani power hapa, power hapa. Kwa hiyo tukiweka umeme hapa, umeme utagusa, utakuja kuingia hapa kote. Kwenye neutral hapa kutakuwa na umeme na kwenye live hii itakuwa na umeme. Switch wire zetu zimetoka zimekuja hapa kuwasha hii. Hii hatukuitumia kwa sababu hakuna sehemu ya kwenda kuitumia. Sawa, tumeiweka tu hapa ambayo iko hapa kwenye lab hii. Hii haina kazi, tutaiweka hapa chini. Kwa hiyo nimeshamaliza kufanya connection hapa. Nikiweka hapa umeme, tunatakiwa tuwashe hii wake kama vile ambavyo nimewaelekezeni. Ngoja nifanye connection vizuri hapa, tuweke umeme wetu sasa wanafunzi wangu. Okay, tayari sasa hapa nimeshafanya connection vizuri hapa. Umeme wetu umeshafika. Huu hapa mwingi sana wa kutosha kwelikweli. Sawa, na umeme huu hapa mwingi. Kwa hiyo tuwashe sasa. Baada ya kuwasha hapa, umeme umeingia hapa kwenye round box, kwenye junction yetu box. Zile power zetu ambazo tumeunga zimetoka, zimekuja mpaka hapa. Sawa, niliwaambieni hii ya mwanzo ni power, hii neutral. Hebu tupime hapa. Umeona huu? Umeona eh? Kwa hiyo power inaingia hapa, ya pili ni power, ya kwanza hii ni neutral. Tumeelewana? Ya tatu hii ni switch wire ambayo inaenda kuwasha ile bulb ambayo huu ni mfano wetu wa kengele, kwa sababu kengele hatuna, lakini kengele inaenda live na neutral vile vile, sawa? Kwa hiyo baada ya hapo hii sasa hii ni switch wire ambayo imetoka huku. Ngoja tuangalie ziko on, ziko off, ziko off hizi. Sawa. Kwa manake ukiwasha hapa moja, ukiwasha, ngoja tuende tuwashe hii moja. Tukiwasha hapa moja, yes, zote ziko on. Tukija kufanya hivi manake moto hupo, umetoka moto. Alafu hapa pia moto umetoka. Hebu tuangalie huku sasa, kwa sababu hii hatujaiona. Kuna waka kuwaki. Umeona? Umeona eh?
Manake zimefanya nini? Zimewaka. Zimewaka zote kwa sababu huku nimewasha zote. Hebu sasa niwaelekezeni kitu kimoja ambacho niliwaambieni inaweza ikatokea. Hii clean up na disturbance. Endapo utazima hapa kwenye disturbance, inatakiwa huku izime disturbance, lakini tumezima katika disturbance, lakini disturbance bado inafanya nini? Inawaka. Kwa maana yake kuna sehemu ambazo niliwaelekezeni hapo mwanzo, kama tutakuwa imetokea issue hii, tunaweza tukabadilisha zile switch wire zetu. Tunaweza tukabadilisha hapa au tukabadilisha huku. Hapa hii ni sehemu ya disturbance imewaka, huku imewaka clean up. Sawa. Kwa hiyo inatakiwa clean up ukiwasha huku iwake clean up. Disturbance ukiwasha iwake disturbance. Tumeelewana? So ngoja nibadilishe switch wire hapa ili tuweze kuwasha vizuri. Sawa? Tabidi tubadilishe, tutabadilisha hapa. Nimesema tunaweza tukabadilisha hapa au tukabadilisha huku. Kwa hiyo ngoja tubadilishe hapa. Umeme upo hapa eh? Hizi za chini ndio switch wire zetu. Hizi za chini ndio switch wire zetu. Hapa iko on. No, hizi ni power. Switch wire ni hii hapa. Ni rahisi tu. Unaweza ukabadilisha kule au huku. Kwa maana yake hapa tukishabadilisha hivi, maana yake zitawaka vizuri ambavyo switch yenyewe inataka kufanya nini, inavyotakiwa kuwaka. Nikukumbushe tu mwanafunzi wa darasa la umeme, kama bado haujasubscribe, hebu fanya kusubscribe darasa lako la umeme ili uwe unapata vizuri vizuri kutoka kwangu. Na kitu kingine, unaweza ukanicheki hapo chini kwa mahitaji ya kupigiwa wiring nyumba yako. Ukifanya kazi na mimi utakuwa unapata punguzo la vifaa, manake kama unahitaji kufanya wiring nitakuuzia vifaa kwa bei rahisi, vifaa vyenyewe na kazi pia nitakufanyia ambayo inastahili kuitwa kazi ambayo imefanywa na fundi. Namba zangu ni hizo hapo chini. Yes, nipigie muda wowote, saa yoyote, na kama hujaelewa darasa langu basi nipigie simu ili mradi niweze kukuelekeza. Na pia kama bado hujajoin katika group langu la WhatsApp, nicheki katika namba zangu. Okay. Hapa nimeshamaliza kufanya kazi. Nimeshabadilisha zile switch wire ambazo mara kwanza zilikuwa zinawaka vice versa. Sawa. Kwa hiyo hapa hii imezima kwa sababu hizi switch ziko off. Kwa hiyo hii ni clean up. Nikiwaka hivi, nikiwasha hivi clean up, imewaka clean up hii hapa. Na nikiwasha hivi imewaka disturbance. Kwa hiyo nikwambie tu kwa wewe ambaye utakuwa unahitaji kufanya kazi hii, hii haitaki kuwaka zote, kwa sababu ukiwasha zote utakuwa unawachanganya hawa wahudumu au mtu ambaye anakuja katika chumba chako anahitaji kuona, anakuhitaji wewe, alafu akakuta zote mbili zinawaka. Inatakiwa iwake moja. Kama hii hapa, kama una shughuli yako ndani, unasoma, unafanya shughuli yoyote ndani, ukiwasha hii maana yake mtu anajua kabisa huyu bwana hahitaji usumbufu. Lakini unapowasha hii clean up, mtu atakuja kufanya nini? Atakuja kugongea, atagonga hapa kwenye kengele. Hii nimesema ni kengele. Kengele ambayo niliwaelekezeni switch wire yake ambayo imeenda wapi? Kule kwenye balbu. Sawa. Kwa maana hiyo nikibonyeza hapa, umeona imewaka. Umeona? Maanake huu ni mfano wa kengele. Kengele ukibonyeza mara moja inawaka mara tatu. Ile tumeweka ni mfano tu wa kengele kwa sababu no, ni mfano wa kengele kwa sababu kengele yenyewe hatuna. Tumeweka balbu pale. Kwa maana hiyo hii ni button ambayo inakaa nje. Switch ya kengele mara nyingi inakaa nje, ambapo kama utakuja ndani utakuja kuwasha hii na kuzima. Tumeelewana? Kwa hiyo hapo ukiwasha hivi, hii ni kengele. Sawa. Nadhani mpaka hapa tutakuwa tumeelewana vizuri sana, na hii circuit breaker nadhani hakuna kitu kigumu. Usisahau kusubscribe, like, share and comment Darasa la Umeme.